Yes, bwana, sekeseke la Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kwamba wamevunjana au wameweza kuachana linazidi kuwa kubwa sana, kwa sababu sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wale wadaku wakubwa wakuu, mimi naweza kusema hivyo, kule mjini Instagram wamepamba moto, kwa sababu vitu ambavyo wanavizungumza vinaonekana kuwa vina relate, vina reflect ukweli kwamba huenda Diamond Platnumz na Tanasha Donna mambo sasa hivi hayako sawa kabisa, kwa sababu vitu vinavyozidi kuonekana ni vingi zaidi. Bwana, baada ya Tanasha Donna kuweza kumunfollow Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, kumunfollow wifi yake mkubwa kabisa Esma Platnumz, sasa imefika zamu ya mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kumunfollow rasmi hii leo. Unaambiwa katika listi ya followers ambao wale ambao wameweza kuwafollow yeye Tanasha Donna ambao ni watu 114 tu ambao wamewafollow sasa hivi. Watu wa WCB waliobaki ni wachache sana. Mpaka sasa hivi mtu wa WCB aliyebaki pale namuona kaka wa Diamond Platnumz Romy Jones, lakini pia namuona dancer wa WCB pale anaitwa Angel Nyigu, bado yupo kwenye ile listi ya watu ambao yeye ameweza kuwafollow. Lakini pia yupo Director Kenny, ni gang ile ile ya WCB, kwa hivyo yeye bado hajaweza kuwa unfollowed na Tanasha Donna kwa sababu bado yupo kwenye list. Lizer Classic pia yupo katika listi ya watu ambao bado wapo katika wale ambao Tanasha Donna ameweza kuwafollow. Followers milioni 1.8 ambao wameweza kumfollow Tanasha Donna bado wapo kama walivyo, na nadhani wanazidi kuongezeka zaidi na zaidi. Na kwa hivyo yeye ameweza kumunfollow pia Diamond Platnumz. Na hapa nyuma au hapa kati kunaonekana kuna stori nyingi ambazo zinaendelea kwamba kumekuwepo na ugomvi wa chini chini ambao bado haujaweza kuwekwa wazi mpaka hivi sasa, ambao unaendelea baina ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Huenda Tanasha Donna ameweza kukutana na matatizo fulani ambayo watu sisi wa nje hatuwezi kuyafahamu, lakini wao kindani ndani mambo yamezidi kuwa magumu, unaona bwana. Na ndio maana mpaka sasa hivi Tanasha Donna ndio hivyo ameamua kuunfollow watu wa hao muhimu ndani ya WCB. Wambea au wataalamu wa mambo, mimi napenda kuwaita hivyo, wanazungumza kwamba kuna ugomvi mkubwa sana kuanzia ile siku ambayo Diamond Platnumz alikuwepo kule Kenya na akaweza kuondoka katika uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna kabla ya shughuli hiyo haijaweza kuanza, na kukawa na story kwamba sijui alifumaniwa na nini na nini, licha ya kwamba ni story ambayo haijathibitishwa mpaka hivi sasa na hatukuambiwa kulikuwa kuna shida gani ambayo ilifanya Diamond Platnumz aweze kurudi Tanzania mapema kiasi kile, unaona bwana. Sasa unaambiwa ugomvi ndio ulianzia kule na ndio kitu ambacho kimesababisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna wazidi kuwa wana sintofahamu hiyo ambayo inaendelea kwetu sisi mashabiki, umeona bwana. Lakini baadaye siku chache kadhaa zikawa zimepita pita na nini, wakaja wakaachia dude lao la Gele. Lakini kabla ngoma ya Gele haijaenda kupata mainstream ya kutosha au kupata mzunguko wa kutosha, Diamond Platnumz akaja akaachia jina lake jingine ambao analiita JJ, ambao ndio ngoma ambayo mpaka sasa hivi inafanywa promo. Unaambiwa Tanasha Donna alipost ile ngoma kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini baadaye akaamua kuifuta picha kibao ambazo yeye yuko na Diamond Platnumz katika akaunti yake ya Instagram ameweza kuzifuta, hivyo kunaonekana kwamba hali haiko sawa mpaka hivi sasa. Unaona bwana, sasa hivi ukienda kwenye follow wale ambao wamewafollow Tanasha Donna huwezi kulikuta jina la Diamond Platnumz kwa sababu tayari ameweza kumunfollow. Kwa hivyo hili sekeseke linazidi kuchukua taswira mpya kila siku. Kwa hivyo sasa hivi nadhani kuna namna ambavyo inatakiwa iwepo watu tuweze kujua ukweli wa mambo haya uko wapi. Aidha Tanasha Donna aweze kuelezea kinaga ubaga sasa kwamba iko hivi na hivi, au naye Diamond Platnumz aweze kutoa ya kwake. Lakini tumekuwa tukifahamu maisha ya msanii huyu yamekuwa yakizungukwa na drama nyingi kama hivi. Je, ni kweli hii kinachoonekana ni kwamba kuna sintofahamu, kuna kutokuelewana, au ni kitu inajaribu kutengenezwa na vitu kama hivyo? Mimi na wewe hatufahamu, lakini na hope wewe lazima una kitu fulani au idea fulani utakuwa nayo. Niandikie hapo chini kwenye comment section tuweze kujua unazungumza vipi kuhusu hili swala la Diamond Platnumz kuwa unfollowed na mwanadada Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenzake.
Mambo ni mengi sana isee, endelea kukaa karibu na sisi, tunaitwa Don Media. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, hicho ndio kitu cha msingi kabisa. Gusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Mimi jina langu naitwa AJ. Asante.